Leo nakuja kukupa vipindi hivyo vinne ambavyo mwanamke yoyote aliyepo duniani huvipitia, kasoro kipindi cha tatu tu, sio wote hukipitia, ingawa wengi wao majority huwa wanapitia na wanatamani kupitia. Sawa, hem, tuende kwa pamoja, sikiliza. Kipindi cha kwanza ni pale ambapo mwanamke huwa anazaliwa. Kila mwanamke aliyepo duniani hupitia kipindi hiki na ni kawaida. Ila kipindi cha pili ni pale ambapo mwanamke huwa anabare, anavunja ungo, anapevuka. Sawa, hiki ni kipindi ambacho tunasema mwanamke huyu kila kitu kwake hubadilika. Sawa, tunaanzia sauti, maumbile, sawa, na the way anavyofikiria, tunasema anakuwa mtu mzima zaidi hata kuliko umri wake. Sawa, kipindi cha tatu ni kipindi ambacho tunasema mwanamke huyu huwa anabeba ujauzito na kujifungua. Hii kipindi huwa ni kipindi ambacho huwa mwanamke ana experience mambo mengi ikiwepo maumivu, sawa, ila ni maumivu mazuri kwake kwa sababu yeye huwa anapewa nafasi ya kuleta mtu mpya duniani. Sawa. Hii kipindi wanawake wengi huwa wanatamani kipitia, ingawa sio wote hupitia kipindi hiki, ila ni kipindi cha mwisho ambacho ni cha nne, ni kipindi ambacho mwanamke huyu huwa anaingia menopause, yani anakoma hedhi yake. Na kipindi hiki ambacho mwanamke huwa anakoma hedhi ni kipindi ambacho wanawake wengi hukumbwa na maswaiba mengi. Kwanza hata homoni zake hubadilika, huwa anabadilika. Inaweza ikatokea hata mwanamke huyu akaanza kumchukia hata mwanaume aliye naye ndani. Sawa, huyu mwanamke anapofikia kwenye kipindi hiki, hata tendo la ndoa kwake huwa analiona ni uchafu, sio jambo ambalo analihitajia kwake. Sawa, kwa kipindi hiki mwanamke huyu sometimes inaweza ikapelekea akakosa hata hamu ya tendo la ndoa, ingawa sio kwa nini, kwa wote. Hiki kipindi cha menopause, ndoa nyingi huwa zinavunjika kama mwanaume ajawa makini au mwanamke ajajua ni kitu gani anakipitia. Hivyo basi, hivi ni vipindi vinne ambavyo mwanamke yoyote inabidi avijue, ajue kabisa vinampitia. Kipindi cha mwisho ni wote huwa tunapitia, ambacho ni nini? Kifo. Natumai umejifunza kitu. Usiache kufollow, kulike na kushare ili watu wengi wajifunze zaidi. Hivi ni vipindi vinne ambavyo mwanamke huvipitia.